Watafiti wangali wakipiga hatua katika vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, takwimu zikiashiria takribani watu 7,400 waambukizwa virusi vya ukimwi kila siku, huku watu milioni 60 duniani kote wakiishi na virusi hivyo. Na uzinduzi wa dawa hiyo ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi japo kwa asilimia 65 tu baada ya utafiti wa awamu ya kwanza uliohusisha dawa za ARV unaibua taswira mpya katika vita dhidi ya virusi vya ukimwi.
Hizi dawa zikitumiwa zinazuia kuambukizwa kwa HIV kwa kiwango ya 73%.
Take it easily once a day and cause them no harm. So as I mentioned, we enrolled 4,758 couples who are still in follow-up.
Tembe zilizotumiwa kwa utafiti huo ni Truvada na placebo, na waliopatikana na virusi vya ukimwi kufuatia utafiti huo ni 74. Kati yao 47 walikuwa wakimeza dawa ya placebo na 13 kati yao walikuwa wakitumia dawa ya Truvada.
We use the model of serodiscordant couples, not because this medication can only work in serodiscordant couples, but as an ideal model where there's high risk of infection. So we took people where one partner was HIV infected and the other one was not HIV infected. For our trial, we enrolled them as a couple.
The results of the studies that have been carried out here have changed the way we manage HIV and the way we approach prevention. The studies go back to the late 80s.
Hata hivyo, wakosoaji wa mfumo wa kutumia dawa za ARV kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kabla ya ngono wanakariri mfumo huo unapunguza kinga ya asili mwilini na hivyo kumweka mtu katika hatari ya kuambukizwa virusi iwapo atakuwa sugu dhidi ya mfumo wa kwanza wa dawa za ARV.
We did find that the rate of diarrhea and the rate of feeling fullness of the abdomen, bloatedness, was slightly higher in the people who are taking the drugs.
Zipporah Karani, KTN Leo.